Very, very, very mad. I just want you to breathe in. Breathe in, breathe out. Ile story ambayo unaenda kuongelelea leo ina affect hadi wewe. Now, yesterday, jana, yesterday was on Thursday. Kulikuwa na pass out ya prisons officers hapa Ruiru. Osoro is the chief whip, majority chief whip. Alienda kushuhudia 25 prison officers from his constituency yenye iko na six wards. Watoto wa wazazi, watoto wanaitwa, what do you call them, orphans. Watoto ambao wamesaidia, watoto wa maskini ambao wametoa huko. Osoro e nyuma, I don't care. Osoro was one of the MP mwenye alishuhudia Gen Z wakiuawa. Lakini allow me to talk about this. 25 police officers, prisons officers. Hakuuza, hakuwauzia juu hata hawana pesa, ni watoto wa wajane. 25 of them from the six wards. Huyo ni MP. Alienda kushuhudia wote. Alienda kushuhudia wote wakigraduate, wakipass out, whatever. Now, mimi, I checked in Ruiru constituency yenye niko. Our MP anasema ako kwa government. Which government kama you cannot lobby for your own people? Ni nini hiyo special Osoro ako nayo wewe mwenye uko kwa serikali, uko close to the president, you cannot lobby for your own people? Zile positions ambazo watu wenye walipass out Ruiru ni watu wanne. And those positions were sold. Mmoja ametoka nini, sijui ni Bomet ama ni wapi. Wawili wametoka Bomet na Kericho. Mmoja ametoka Kisumu, Ochieng, mwingine ametoka Meru. There was no one wa Githurai, hakuna mtu wa Ruiru. Out of the eight wards, hakuna mtoto alipatikana. Eight wards, kina Gatong'ora, kina Gitothua, kina Biashara, kina Kahawa West, no, Kahawa Sukari, Kahawa Wendani, Mwiki, nini, Mwihoko, Kiu, hakuna mtoto alipatikana hata mmoja. Yeye kazi yake ni kuchukua hizo nafasi, anauza, anarudi, anakuja na anapatia watu maunga hapa na mamichele na mabeans na anawapatia 500 500 na 1000. Yeye kazi yake ni kuwa kwa serikali, being close to the president and the power to protect his alcohol business and cigars business. Yeye kazi yake ni kutumiwa na president kupitisha bill za shamba za kupokonya mashamba za public. Unafanya nini kwa serikali? And I'm challenging you, kama wewe unajua MP wako kwa serikali, tuambie jana kwa hiyo pass out ya prisons of, ni wangapi wa kwenyu unajua MP wa kwenyu alisaidia hawakuuzwa? King'ara, member of parliament wa Ruiru, you are the same person mwenye aliswim kwa blood ya Gen Z wakati I organized a very peaceful protest hapa June 2024. Watu wakauawa Githurai, wewe ukasimama ukasema hakuna mtu aliuawa. You never even spoke about the families, you never, hakuna wewe ulia, kwa sababu ulikuwa side ya serikali. You showed us the middle finger. Githurai 45 kumebomolewa, ndio kumebomolewa. You came pale Githurai shamelessly ukaambia traders ati umejaribu kila kitu umeshindwa, na uko kwa serikali, wewe ni mbunge ambaye ako kwa serikali. Aya, ndio ulishindwa, walibomolewa. Jana nimeona Kangemi, huko Kangemi wenye walibomolewa, mbunge wako wamesimama na wao, MCA wako wamesimama na wao, wameambiwa watalipwa.
Waende wajisort mahali pengine. Watu wa Githurai 45 wamepotelea, wamebomolewa, there is no communication, hakuna kitu inaendelea. Watu wanataabika, families wanalala njaa, ndio uwaletee maharagwe na nini, eh? You want to make them poor for them to be desperate and to surrender to you. Kazi yako ni kuvaa manguo za UDA ukikimbia hapa two term, sijui nini, ukitaka ma meetings za hizo ndo unaenda kupatiana pesa, lakini in development wise, empowering your own people you don't want. That's where you draw the line. Wewe unasaidia watu wa kwenyu nyumbani kuuza, kufanya zingine, ukuje ufanye nazo biashara. Watoto kwingine wakilipa 500, fees ya 500 in public schools, huku kwako shule zinakaa mazizi. Watoto wakiingia wanaitishwa desks na fees. Wewe kazi yako ni kuwapelekea soda na mikate wakati wa baridi, watoto wenyewe wagonjeke wakufe, uende mazishi. Juu hiyo ndo unajua kwenda mazishi na kupeleka chakula na kwenda mahali kumewaka moto, hakuna kitu ingine. Wewe unaendaga mahali watu wameharibikiwa. That is the only thing you know. We need a sober person, a sober mind in parliament. We don't need sympathizers and cowards. We need a person who knows how to act, who knows how to lobby. Ule mtu ambaye anajua watu wake wakifinywa, I'm supposed to do this, ule I'm supposed to way out, I'm the representative. We don't need cowards and sympathizers. Barabara za huku ya kutoka Mwihoko, Githurai hadi Mwihoko imejaa potholes. Na si hapa, I want you and I'm challenging you. For the last almost 8 years you've been the MP. Tell the people of Ruiru how many kilometers have been tarmacked. Umekuwa kwa government. Tuambie umeleta tarmacs ngapi? How many kilometers? How many kilometers? Kazi yako ni kuchukua pesa za zenye zinapatiwa za kufanya barabara na nini na nini, unaenda kununua nyumba Runda. Na uko na guts ya kuambia watu ya kwamba watu wa Githurai watakuchagua juu wanajua umeokoka. Na wanajua hiyo Biblia unapigaga nayo picha is the biggest scam. Ule mtu ambaye atakupigia kura na ule mtu ambaye anakusupport saizi after unafanyia watu wako hivi, haki ya Mungu labda mkuu yuko sawa. Unaambia watu ati utakuja dakika ya mwisho utanunua ticket kama venye ulifanya last time wakuchague. Saizi hata ukuje na chama gani, you are not facing the same people you faced in 2022. Gullible people. We have rational. We have a generation which is informed. We will kick you out. Nimeona wengine wagombea wengine wamekuja saizi wameanza empowerment. Wana, where have they been? I have been fighting for Ruiru. I've been fighting for this country. We've done a lot of things. We've stopped a lot of things by this government. Wamekuwa wapi? Those are the leaders you should avoid. Wamekuja wametafuta pesa, kwa hiyo wamekuja sasa wanafanya tu empowerment ndio imeanza. Hawajakuwa wakifanya kitu, saizi ndio wanataka kuchaguliwa, muwachague waende warudishe pesa yao, tulie miaka ingine 5. I am here for you. I am here for you. Take me to the parliament and you will never regret. Tumesoma, tuko na kila kitu, we know what is happening. We are awake. We want to move this constituency, Ruiru, and nation forward. We must transform this nation.